Ikaenda hali hiyo mpaka ikapita miaka 2. Yule bwana anajiuliza kuna tatizo gani? Bwana yule hakupata kuongeza mwanamke kwa sababu alikuwa amewekana ahadi baina yake na mke wake yule aliyetangulia katika haki. Siku moja yule bwana ikabidi afanye uchunguzi. Asubuhi akaenda kuchungulia ni nani ambaye anafanya hivi, ni kwa nini kaburi ndio linaloana kila siku, kuna muujiza gani hapa? Ndipo akamkuta shemeji yake ambaye ni mdogo wake na mke wake yule aliyefariki. Asubuhi analimwagilia lile kaburi maji juu yake. Akamuuliza, vipi, mbona wafanya hivi? Shemeji yake ndo akamwambia, mimi marehemu dada yangu kabla ya kufariki alinihusia kwamba nisiache kumwagilia maji juu ya kaburi hili. Ndipo mwanaume yule akasadiki kweli, hakika wanawake wana vitimbwi. Mtu ameshakwisha kufariki, lakini matendo yake na vitimbwi vyake vinazidi kufariki.